Wameupata katika ligi ya Sensa Cup. Hapa nina team captain wa Daban FC ambaye naye ana furaha na bashasha kwelikweli kutokana na sherehe na ushindi ambao alikuwa ameupata katika michuano ya Sensa Cup. E bana, mambo vipi?
Safi kabisa.
E bana, tukumbushe kwa majina.
Majina naitwa Omari Mchikiona.
Omari maarufu Mchiki.
Mchikiona maarufu Mchiki.
E bana, nadhani kwamba leo mmehitimisha ile furaha yenu ambayo mliokuwa nayo siku zote ya ushindi wa ng'ombe kama sikosei, na mlichukua nafasi ya kwanza.
Ndio, tunashukuru sana.
Na unazungumziaje furaha uliyokuwa nayo kwa siku ya leo?
Ndio. Kwanza nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kupitisha hili jambo mpaka saizi salama salimini. Na kwa maandalizi ya Camp Daban nakubali kwamba Camp Daban ni moja ya timu kubwa. Na ninachokizungumzia tu kwa wakubwa waliokuja na watu wengine, niseme sherehe imependeza. Sherehe imependeza na inaonyesha kama kweli sisi ni mabingwa wa Kigamboni. Hii ni tasnia yote iliyokuwepo hapa imeonyesha kwamba sisi ni mabingwa wa Kigamboni. Sina mengi zaidi, ni hicho tu zaidi yani.
Camp Daban ni timu ambayo wanasema kwamba imetokea vijiweni na mpaka imekuja imechukua nafasi mpaka kufikia hivi sasa, yani sherehe yake jinsi ilivyo inavyoonekana kwamba imefana yani kama timu kubwa kabisa yani.
Ndio. Sawa sawa.
Unazungumziaje pia nawe?
Hii kiufupi maana yake kwamba kujipanga. Ukijipanga lolote linakuwa, na ukiwa na moyo lolote linakuwa. Kwa sababu kwa wilaya ya Mafia hii jambo kama hili mimi nimelikuta kutoa hapa Camp Daban. Hii ni namba 1 kusema ukweli. Namba 2 imefanyika Kanga, Inter Milan FC. Pale Kanga kuna timu inaitwa Inter Milan FC, ni mabingwa wa kule tarafa kaskazini. Hawa jamaa waliwahi kufanya kitu kama hiki na kikafana sana. Isipokuwa kuna vitu vidogo vidogo waliwapita, ndio maana anasema hii ni namba 1 ila namba 2 ni ya kule. Kwa hiyo yote kwa yote ni kujipanga, mkijipanga mnaweza.
Yote kwa yote ni kujipanga, ukijipanga.
Unaweza.
Asante kwa time yako.
Ina tatizo.
Huyo alikuwa ni team captain wa Daban FC, pia naye nilikuwa nafanya naye mazungumzo mawili matatu katika viwanja vya Kigamboni. Kumbuka siku ya leo nilikuwa siku kubwa kabisa kwa upande wa Daban Camp katika viwanja vya Kigamboni. Ni sherehe kubwa kabisa ambayo ilikuwa inafanyika katika viwanja hivi. Yote kwa yote, mpenzi mtazamaji wa Kisiwa Online TV, hapo ndio tumefikia hitimisho ya matukio mbalimbali katika viwanja vya Kigamboni. Sio mwingine ni ripota wenu Shamo Business, nyuma ya kamera The Mad Boy HP last one. Endelea kufuatilia Kisiwa Online TV. Usikose kushare, kulike, kucomment pamoja na kusubscribe. Utakuwa umepata mambo mengi sana katika chaneli yetu ya Kisiwa Online TV. Tukutane siku zijazo katika matukio mbalimbali. Asante sana.